Hiyo katika muda usiokuwa mrefu. Na tukiendelea, wenyeji wa kaunti ya Kisii walijitokeza kwa wingi kushuhudia sherehe za mashujaa katika kaunti hiyo ya Kisii. Sio wote waliopata nafasi ya kuingia katika uga wa Gusii kwa sababu ya kuzuia msongamano wa watu. Mwanahabari wetu Kevin Ogutu anatupa picha za mbwembwe za sherehe hizo na matarajio ya wenyeji wa kaunti ya Kisii.
Saa 12 za asubuhi na maelfu ya wenyeji wa kaunti ya Kisii tayari wako kwenye foleni, kila mmoja akiwa na barua ya mwaliko kutoka kwenye kamati iliyoandaa hafla hii. Kila upande taswira ikiwa ni ile ile ya wenyeji ambao wanataka kuingia kwenye kumbukumbu kama mmoja wa wale walioshuhudia sherehe hizi.
If you talk of sports, we have Henry Motego, who was a staunch footballer in Kisii region. We also have other people who fought for independence in Kisii. And there is a list, and the president will mention them, and they will feel part and parcel of the liberations of this country.
Hata maafisa wa serikali hawakusazwa kwa utaratibu huu wa kuhakikisha kuwa usalama umedumishwa, na kwa wale waliofaulu kuingia ilikuwa ni furaha.
Nilitoka saa 11 nikafika hapa saa 12 na nusu. Sasa kwa vile foleni ilikuwa kubwa, tulijaribu kung'ang'ana, lakini nashukuru sana maana askari walipanga vizuri mpaka tukaingia, na vile tulikuwa na cards haikuwa shida sana kuingia kwa uwanjani.
Kama shughuli yoyote ya kitaifa, wasanii walikuwa hapa na miondoko ya densi ikaonekana. Na ilipotimia saa 5 kasorobo, Rais Uhuru Kenyatta akaingia kwenye uga wa Gusii tayari kwa sherehe za mashujaa. Gwaride lililoandaliwa na majeshi yote ya ulinzi likakaguliwa kama kawaida na amiri jeshi mkuu. Na leo ikiwa ni siku ya mashujaa, tukapata nafasi ya kumhoji mmoja wao.
I've been in the beginning of Corona, I've been a frontline in Mbagathi Hospital, that is Kenyatta National Hospital, Mbagathi Infectious Disease Unit, and we have really touched people's lives and they have recovered. And I'm very happy to be here as a frontline. I also participated in Ebola in West Africa, and I am also happy I was recognized by the president in 2017. I'm very happy to be here.
Na baada ya hotuba kutoka kwa viongozi mbalimbali, baadhi ya wenyeji wakionekana kufurahishwa na kuandaliwa kwa sherehe za mashujaa.
God has made this day. And anybody maybe who expected that Kisii is not able, sisi wenyewe tunaweza. Yes. Kisii tunaweza. Kisii tuko imara. And tunakaribisha wageni wowote wherever they are, anytime beyond this event, come to Kisii, invest, intermarry and do everything.
Kevin Ogutu, KTN News.
Naam, kwa kweli Kisii mmeweza, Kisii mmefa.